Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, before we get deeper into this discussion, because what I want us to discuss is related to this video. I want you to watch this woman, what she's trying to do or what she was doing, burning merchandise of ODM, that is the clothes, the scarf, the cape, and everything, be out of frustrations. And then we embark and discuss the whole scenario.
Were, Were. Hapa tunachoma Raila na grupu yake yote. Nataka iishe na ishe kabisa na iende. Tutambui bwana Raila alienda na sisi tunadhalilishwa na watoto wetu. ODM kwisha. ODM Western kwisha. ODM Western kwisha. Ruwere kuranga ODM, ruwere ko. Ruwere, ruwere. ODM nguo uende na Gladys Wanga. Mimi pale tambua ODM.
Songa nyuma kidogo.
Umetusumbulia mtoto wetu.
Utasema utachoma wanahabari.
Asante.
Songa nyuma.
Mtoto wetu.
Songa nyuma kidogo.
Gladys nakwambia.
Utachoma wanahabari Utachoma wanahabari.
bana. ODM inaugua. Kwa heri, kwa heri ODM. Wachana na Sifuna. Wachana na Sifuna. Gladys, wachana na Sifuna. Wewe Mbadi, Mbadi wachana na Sifuna. Wewe Wandayi, Wandayi wachana na Sifuna. ODM kwa heri. Kwa heri ODM. Kwa heri. Kwa heri Raila.
Weka chini sasa, utachoma wanahabari.
Kwa heri kabisa. Wewe Gladys, Gladys hauna adabu. Nasema nimekuchoma na huna amani na mimi. Gladys, wacha nikwambie, hautatuweza. Watu wa Western hautatuweza. Raundi hii tumepata kijana wetu na tumemalizana na wewe. ODM Western imeisha, na sitawahi vaa nguo ya ODM, na sitawahi vaa nguo yote ya ODM. ODM Western imeisha. Kijana wetu Sifuna, toka, kuja mbele sasa. Leta hiyo chama, tuko tayari. Saa hii hakuna kubargain. Saa hii tunajua umetoka. Na saa hii wacha nikwambie kijana yetu, tuko na wewe mundu kwa mundu. Tunapambana na wewe. Wewe Mbadi, Mbadi, nataka nikwambie, umekalia pesa na hakuna pesa penye itakupeleka. Mbadi, umekalia pesa na hata haisaidii Wajaluo, haisaidii watu wa Lake. Umekalia pesa na hata haisaidii watu wako, ndio wameishi kwa maofisi wakitafuta msaada. Wai Mbadi! Woi! Mbadi! Woi! Wanga! Kujani mnishike. Nimesema nimesahau. Nimesahau vile nilizika Raila. Raila mwingine nimezika leo. Hamutaniona ODM. Ukiniona ODM uniulize natafuta nini? ODM kwa heri. Pumbafu nyinyi. Pumbafu Wanga. Ushindwe katika jina la Yesu. Hauna maana mbele yetu. Sisi ni wamama na hautatulinganisha na wewe. Wewe ni mwanamke bwege. Asanteni sana.
First questions first. Do you really think that what this woman did is necessary? That is the first question. Do you really think that what this woman did was right? I guess maybe our answers might be different, but I have two answers. According to me, I have two answers. The first answer is what she did is right. And again, what she did is wrong. I want us to start from this point. Why do I think that what this woman did was right? You and I understands and knows very well that right now everybody is frustrated with ODM. More so, those who are strong supporters of ODM are really frustrated with the current ODM that is in this country. And majority of the people are saying that ODM party died and was buried in Bondo the day the late Raila Amolo Odinga was buried.
That is when ODM died. And anybody who is talking about ODM right now is somebody who doesn't understand what he's doing. So when people are living out of frustrations, you find out that there are those people who are calling themselves ODM leaders. We have got Oburu Odinga, we have Gladys Wanga, we have Peter Kaluma, we have several of them, Junet Mohammed. Those are the people that are portraying themselves as ODM leaders. If you try to look at their behavior, if you try to look at what they're doing and what they're saying, it's like, at the end of the day, we only want to eat. We don't care about the other people's well-being. We don't care about what other people are going to feel. We don't care about anything. What we care about is how are we going to feed ourselves? And that is why they have this pressure. They've really put this pressure of we are in the government. I want you to understand something, that when you see somebody insisting on something while others are not insisting on it, it means that this person knows that is benefiting or she's benefiting on this thing that is insisting on. So you see, when Oburu Odinga, Gladys Wanga are insisting of supporting the government, you and I knows very well that William Ruto is not somebody that you can just wake up in the morning and say that you want to support. So this woman burning this merchandise is out of frustrations. She's frustrated. The first thing is, the first frustration comes, we have been supporting ODM and we never expected you to go and join William Ruto. Despite the fact that Raila Odinga said that we are in the broad-based government, Raila Odinga never said that now you should sell ODM to William Ruto, because the target of William Ruto is to ruin the party. The target of William Ruto is to take, like William Ruto, target ya William Ruto ilikuwa ni kuharibu party kabisa kabisa, yeye amalizane na party na hiyo mambo ishe. So that is according to him. And his main aim was, wacha hii party iishe kabisa, sitaki, let this ODM party never exist. So the moment people like Edwin Sifuna woke up and say that we are not going to support this government, we are not going to support William Ruto, so William Ruto was like, how comes? You see that question of how comes? And that is why they now had to find ways of dealing with Edwin Sifuna, because Sifuna is against their target. Sifuna is against what they are doing.
Oburu, tafuta SG wako. Mimi siwezi kuwa SG wa Oburu. Hiyo nataka niseme hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya taifa zima. I will not be the SG of mediocrity after Baba Raila Amolo Odinga. You characters don't deserve me. I will say this without fear or favor.
You understand that? So that is where we are at the moment. So unaona, si huyu mama peke yake. This woman is just giving an example of what people are going through, of what people are saying. It is only that there are some people who cannot express themselves publicly, their frustrations publicly, the way this woman is doing. So huyu anakuja kukuonyesha kwamba watu wamechoka na ODM. I want you to ask yourself that who is it that right now can claim that ameshikilia ODM? Who is this one person, or who are these two people that can claim that tumejua sisi tumeshikilia ODM? Raila alikufa, yes, lakini sisi tumeshikilia chama cha ODM. Who is that person? Who are those people? Do we have them? We don't have. The people that we have are people who are after their own. Wanaangalia tu tutafanya. Ndio maana unaona wanapiga kelele hapa. They are yapping every now and then. Jana sijui walikuwa wapi. They are talking about things that does not add up. So ODM right now sio chama ambacho mtu anaweza kategemea. So one, yes, this woman is right by doing this because this is just a way of expressing your frustrations. Now, why do I also feel like, why again do I say that? Because nimekwambia nitakupea majibu mawili. One, yes, she's right because she's expressing her frustrations and she's representing other people who are frustrated with the current leadership of ODM who cannot come out publicly to do this.
Why is it that it is wrong? In as much as she was frustrated, or she's frustrated, I also don't see the point of doing this. You can just express yourself by not banning. But the yes part is bigger than the yes part. Why I feel like what she did is right is bigger than the other one. You understand? Right now we have ODM na tuna watu ambao wako na sauti ambao wanaweza wakasikizwa kwenye chama cha ODM. And I want you to understand this. We have got people who can be understood, ama watu ambao wanaweza wakaongea na watu wanasikiza. I want you to look at the scenario, look at watu kama Edwin Sifuna. I want you to look at Edwin Sifuna, we look at Ida Odinga, we look at Winnie Odinga, we look at Babu Owino. Why is it that these people have a say, or we can count them as people who have got power on what is happening in ODM? This is my take. You see, the moment Oburu Odinga and Gladys Wanga took the other ODM, the Linda Ground ODM, to William Ruto, they lost everything. Because how comes you're going to join hands with the person that we don't want? That is where they messed up. That is why nobody can listen to them, because mmeenda mkaungana na William Ruto. Na sisi wenyewe, huyu jamaa tumtaki, huyu jamaa hatutaki kumsikiza. We don't want to listen to the stories of this guy. So you running to this person, thinking that we will follow you, or maybe thinking that everything is going to work on well, or we are just going to assume that everything is moving on well in ODM while things are not moving on well. It leaves us with question marks.
Nasema viongozi wa Busia, hata Odanga niliongea na yeye. Aja amekosa hapa, lakini yeye ni mwanachungwa. Ndio tusongeshe chama mbele, all our leaders must work together. Those who are sitting, those who want, lazima tulete watu wote pamoja, ndio chama isonge mbele. Kwa hivyo viongozi wa Busia, mimi niko tu na shukurani sana ya kufanya sisi tuende mbele. Na Mheshimiwa Otuoma, umesema kitu ya maana sana. Ulisema ukweli, nilikupigia simu nikakwambia, governor, nasikia kuna tension mingi. Na mimi nilikuwa nasikia kwa roho yangu hapa Busia ndio ngome ya ODM. Inashinda Homa Bay kwa mbali, hata kwa registration ya members ya chama cha chungwa. The cradle of the ODM party lives here in Busia. Hiyo ndio maana nilikupigia simu nikasema hii ni mambo gani nasikia. Lakini wewe umesema mambo hapa ambayo mimi nimeshukuru. Kwa sababu umesema kabila zote zimeishi pamoja hapa Busia. Na Wajaluo umesema they have not been invited in this Busia. They are Busia people. Nikisema MCA ni OD, MCA ni OD, MP ni OD, governor ni OD, women rep ni OD, senator ni OD, president tutazungumza tukubaliane ndio ikuwe hiyo ndani ya broad base. Sawa si sawa? Hapo ni sawa. Ketora, asante sana kwa kuleta mkutano ya vijana pamoja na vijana ambao wametoka kila kona ya Kenya. Nimeona youth leader wetu kutoka Turkana ako hapa, Mombasa ako hapa, Kwale ako hapa, Kakamega ako hapa, kila mahali Kenya vijana wamekuja pamoja, na that is the spirit of building the ODM party. Nilisikia Alionya alizungumza hapa akasema jukumu ya kujenga hii chama haiko kwa viongozi. Jukumu ya kujenga hii chama haiko kwa viongozi. Jukumu ya kujenga chama iko kwa mkono ya vijana. Chama itaamka vijana wakiamka. Chama itazima vijana wakizimika. Na hiyo ndio kwa sababu tumeamua tutatembea hizi kaunti zote tukifanya mazungumzo ya vijana. Na sisi tutazungumza tu mwisho ya kuweka crowning. Mazungumzo iwe ni ya vijana, for the youth, by the youth, with the youth, everything should happen by the youth. Kwa hivyo hii ni mazungumzo yenu. Resolutions zile ambayo nyinyi mtatoa, sisi kama chama tutafuata. Hiyo ndio maana ya hii youth convention. This party belongs to the young people of this country. The future of this party is in the hands of the young people of this party. We must run politics of conviction.
Lazima tushikilie chama kwa mioyo yetu. Tuachane na hii mambo ya siasa ya sahihi ambayo leo uko hapa, kesho uko pale, so long as umepewa kitu. And that is why we are saying, na nakubaliana na Junet, Mheshimiwa Junet amesema ya kwamba turudi hapa tufanye mambo ya empowerment pamoja na Governor Otuoma. Kwa hawa vijana wote, kila mtu aende nyumbani kwa grupu yake akiwa na kitu kwa mkono yake ya kufanya ambayo inaleta pesa kwa mfuko yake. At that point, mtu akikuja akikwambia kitu haifai, unamwambia no, this is my conviction, this is my ideology. Wacha nimshukuru sana huyu gavana wetu Paul Nyongesa Otuoma. Gavana, asante sana kwa kutufanya tuje hapa siku ya leo pamoja na hao vijana. Umeweka vijana pamoja na tukatuleta hapa siku ya leo. Tunakushukuru sana wewe Gavana Otuoma, na mimi nikiangalia Busia naona wewe uko two term. Sasa wewe utasonga na hiyo two term ukiendelea mbele, vijana wakikubaliana. Na nitashukuru viongozi wa Busia. Mheshimiwa Wanjala ako hapa, asante. SG wetu Mheshimiwa Catherine Omanyo amekuwa hapa na tunamshukuru pia. Na mimi nasema viongozi wa Busia, hata Odanga niliongea na yeye. Aja amekosa hapa, lakini yeye ni mwanachungwa. Ndio tusongeshe chama mbele. All our leaders must work together. Those who are sitting, those who want, lazima tulete watu wote pamoja ndio chama isonge mbele. Kwa hivyo viongozi wa Busia, mimi niko tu na shukurani sana ya kufanya sisi tuende mbele. Na Mheshimiwa Otuoma, umesema kitu ya maana sana. Ulisema ukweli, nilikupigia simu nikakwambia, governor, nasikia kuna tension mingi, na mimi nilikuwa nasikia kwa roho yangu hapa Busia ndio ngome ya ODM, inashinda Homa Bay kwa mbali, hata kwa registration ya members ya chama cha Chungwa. The cradle of the ODM party lives here in Busia. Hiyo ndio maana nilikupigia simu nikasema hii ni mambo gani nasikia. Lakini wewe umesema mambo hapa ambayo mimi nimeshukuru, kwa sababu umesema kabila zote zimeishi pamoja hapa Busia. Na Wajaluo umesema they have not been invited in this Busia. They are Busia people. They are Busia by right, they are Busia by birth, they are Busia by everything. Kwa hivyo they live here not by favor of anybody, but by right as a people. Na mimi najua hata kwa hii hall nikisema Jothurwa untie, watu watakuwa wengi sana hapa. Jothurwa untie! Jothurwa untie! Kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha Chungwa, mimi ningependelea tu vile umesema, jamii zetu zote ziendelee kuishi pamoja kwa amani without politics being used to exploit, politics being used to divide our people. Politics should be used to unite our people. Na hiyo mimi nataka niseme hivi, sisi tunakataa wale watu wengine kama Gachagua kwa sababu ya ukabila na siasa za kugawanya watu. Hiyo ndio kwa sababu tumesema kama chama cha Chungwa hatuwezi kuingia katika mirengo ambayo Gachagua ako ndani. Na sisi, by the way, vile waheshimiwa wameongea hapa, sisi kama chama cha Chungwa we have been on a journey. Tumekuwa kwa safari ya kwenda Canaan. Na kuambia tumenyeshewa kwa hiyo safari, tumepigwa vumbi kwa hiyo safari, watu wamekufa kwa hiyo safari, watu wamevunjwa miguu kwa hiyo safari. People have wounds and scars from that journey. Na sasa hii pia tuko safari ya kwenda Singapore, lakini lazima tupikie Canaan. Lazima tuone Canaan na macho, kwa sababu baba alisema tuende Canaan. Hata tukienda Singapore lazima tupikitie Canaan, tukienda Singapore lazima tupitie pale. Na vile tulisign pale tukuwe ndani ya broad-based government, tulisign pale on 7th of March last year. Tukasign mambo 10 pale ndani. Tukasema mambo ya NADCO reports, mambo ya compensation of victims. Na kwa saa hii kuna pesa bilioni 2 imetolewa katika budget, na nashukuru hao viongozi wetu na viongozi wetu wa ngazi za juu, Dr. Oburu na Rais, kwa kuweka ile bilioni 2 pale. Watu ambao waliumia katika maandamano, hii ndiyo saa mtu asibaki nyuma. Ukijua mtu mwambie apeleke jina kwa chama, lazima wapate compensation. Si ya kwamba itarudisha maisha, si ya kwamba it will heal the wound, lakini it's a recognition that a wrong happened.
It is a recognition that a wrong happened and an apology. Tulisema pale mambo ya devolution. Leo tulitoka katika 397 billion. Leo tuko katika 428 billion ya devolution. Hiyo ni progress katika ile 10 point agenda. Ile ambayo pia tunangojea bunge wamalizie ni mambo ya two-thirds gender rule, ndio kina mama pia wapate nafasi ya kuingia katika mambo ya uongozi wa siasa. And I want to tell the young women here and the youth and all the officials of the party at the local level. Sahii watu wanang'ang'ana juu ya mambo ya chama, wengine wamekaa nyumbani. Wakati wa nomination ikifika, wanaambiwa wewe una makaratasi, una nini, una nini. Wengine wanaletwa kutoka kwa maofisi, wanakuwa nominated. Wale ambao wameng'ang'ana wanabaki nje. Hiyo haitawezekana. Mmekubaliana nayo? Na sisi sasa hakuna mambo ya opposition, sisi na ODM tumemalizana nayo. Sisi tunaingia serikali. We are in the broad-based government. We are going to negotiate to get into government. And as has been said here, the ODM party will get its share. Ile share ya ODM, any person who is an ODM person, iwe ni Oparanya, sisi tuko nyuma yake. Iwe ni Hassan Ali Joho, sisi tuko nyuma yake. Iwe ni Otuoma, sisi tuko nyuma yake. Iwe ni Simba Arati ya deputy party leader, tuko nyuma yake. Iwe ni Junet, tuko nyuma yake. Iwe ni Talani, tuko nyuma yake. All of us as an ODM family, we will go with the person who goes ahead, not minding the tribe, kwa sababu wao watu wote wamesimama na Raila miaka yote. Nimemaliza mambo yangu, niseme ya kwamba ODM power, youth power, Busia hoye! Wacha nimwalike azungumze na sisi akimalizia our deputy.
So that is why nimekuambia kwamba these other people can be listened to. But huwezi ukaniambia kwamba watu watasikiza Oburu Odinga. Yes, wale watu ambao wanapiga kelele, oh, Oburu, Oburu, but not really concrete people who sio watu serious. I need to understand that. Not very serious people, people that ni wale tu watu wa hype. Because you joined this person, you decided that you want to work with this person. We don't want this person, we don't want this person, because this person is frustrating us. So nyinyi mkikimbia mnaenda kuongea kuungana mkono na watu instead of listening to what we people that were supporting ODM wanted, then it automatically means that you don't care about us. That is why people like Oburu Odinga cannot have power to control ODM. But you see somebody like Winnie. Have you ever asked yourself, kwa nini watu wanafuata Edwin Sifuna? Why is it that people are singing Edwin Sifuna's song? It is not like Edwin Sifuna is giving them money. It is not like Edwin Sifuna is bribing them or something. It is because Edwin Sifuna is speaking the language that people of ODM understands.
Niwaambie kwamba nimesikia vile mnaongea nyinyi, na najua nyinyi ni waoga, mnaogopa viongozi. Mnajua hiyo woga inatoka wapi? Mnajua hiyo woga inatoka wapi? Mumedanganywa mara mingi. Mumesikia watu wakisimama hapa wanasema vitu vitamu vitamu kama hii Sifuna anasema. Tumeona wana ODM wengine wanasema mimi na huyo Ruto hatutawahi patana. Halafu saa hii wako kwa serikali yake wanakula, si ndio? Hiyo ndio maana wananchi wanaogopa, wanasema ai, huyu Sifuna tunataka kumuunga mkono, lakini wakifika bei yake itakuwaje? Nataka leo niwamalizie hiyo uoga. Niwaambie mimi Sifuna, na narudia hapa katika haya madhabahu, mimi Sifuna, nyinyi mtanunuliwa kabla ninunuliwe. Nyinyi mtanunuliwa kabla ninunuliwe. Na
And I want to say here without fear that I had warned even against us chasing Sifuna from the party. And the reason is because I knew by the nature of his politics, he was bound at some point to leave. But when we mistreat somebody, then we make him a hero. We have created a hero out of Sifuna. I'm not saying he's not a hero, but he wasn't what he is now. Our mistreating Sifuna is what has made Sifuna a hero. So let us be careful the way we are dealing with our issues. When Millie raised these things, some goons were sent to beat me in Kilifi.
When I raised these issues, I was shouted down in Kisumu. But I will say without fear that as a party that I love, we must strengthen our party. And that show of strengthening our party means there must be internal party democracy.
Not people of ODM, but people that supported ODM. You see, many people don't understand how William Ruto became the president. William Ruto became the president by coming up with a narrative that people would listen to. Alikuja na story ambayo alijua kwamba hii nikienda nayo kwa watu, wananchi watasikiza. So he came up with the story of hustler, Mama Mboga, hustler, and then people popped in and people started listening to that Mama Mboga and mtu wa boda boda, a bottom up economy. So people bought that. After buying into that, now as time went by is when people realized that, yeah, kumbe kile ambacho huyu jamaa alikuwa anakizungumzia, it is not the same, it is not the same thing. Kumbe ni mtu mwingine tofauti. So things started shifting now. But you have to understand that people bought that thing initially. You understand? You get it? So it is not about what is happening right now. It's about what happened. So what is going on right now with ODM is people are following Edwin Sifuna because Edwin Sifuna is speaking the language that wananchi wanataka. Na amekaa alikaa chini akaangalia akasema, kumbe hao wananchi hawataki mtu ambaye ana support William Ruto. So if I come up with a narrative that is fighting William Ruto, I will gain popularity. It is just a mind game. Ndio maana unaona saa hii nobody cares whether Edwin Sifuna has a party or not. Everybody is on his neck. You know, you have to form a party, you have to vie for the presidency. It is not about vying for the presidency. That is not the case. It is, yes, when you are given that opportunity, can you serve Kenyans? Can you listen to what Kenyans want? That is it. So unaona hata hizi mikutano ambazo zinafanyika Karen, unasikia Mama Ida Odinga ameita watu, ameita ODM in secret. Anazungumza nao. Mara this one has happened. Mara this is happening. Winnie Odinga is saying that I've been doing this, I've been talking to people, I've been changing a lot of things, but in secret. Mimi si mtu wa kuongea. All those, you see, all those things. They are there, they are things that, yes, we need to listen to them. Yes, they are happening. But then we also have to ask ourselves that hii chama cha ODM, hii chama ODM, who is it that, because I normally ask that saa hii, with the current leadership of ODM that we have, who is it that can chest thump indeed and say that unajua in 5 years to come or 7, 10 years to come, mimi nitashikilia ODM? Sifuna aliambia watu vizuri kwamba I will be the last person to be bought to betray ODM. And indeed, Edwin Sifuna stood firm with that word and he was never bought. Hajanunuliwa na mtu yote. So you see that strength, hiyo nguvu ya I will not be bought. I cannot accept to be bought. It is strong and it stands. And it is something that has really helped Edwin Sifuna. Na hiyo ndio kitu ambayo imefanya Edwin Sifuna akathrive up to now. Nataka tuelewane hapa. There is a group in ODM right now that cannot be listened to. And there is a group in ODM that can be listened to. Now, the group that can be listened to, automatic, obvious right now, is not in ODM. They're working on how they can form their own political party. Because hawatakikani ndani. Wale watu ambao wako pale ni watu ambao hawataki kusikizwa. And they cannot, they don't, it's like they are trying to imagine that things are going to change. In which, according to me, I know very well for sure that there is nothing that is going to change. So you see, Ida Odinga calling a meeting in calling a ODM delegates meeting in secret, pale Karen, and then Winnie Odinga addressing them. It is not something that people never expected. These are things that people expected that would happen. It was just a matter of time. You understand? So watu kama Junet Mohamed, they're just yapping. They keep on yapping. But Hawana power. Right now, ile power ilikuwa naongea tunataka power, they don't have that power. And I really pity anybody, any person who would one day say that I want to vie using ODM ticket. Yes, ODM is selling in some parts, but not all parts. Unaona saa hii jinsi ambavyo hao watu walifukuza Edwin Sifuna, it is very difficult for ODM to thrive in Western. Ni ngumu. For ODM to thrive in Western, it's going to take time. It's going to take time for ODM to thrive in Western. Because they'll be like, you betrayed us. We trusted you, but you betrayed us by sending our brother away. Unaona huyu Catherine Omanyo, jinsi ambavyo anapiga kelele hapa, oh, mara sijui nini, I've taken over, Sifuna aende akachunge ng'ombe. Yes, you can talk, you can say whatever you want to say. But the question is, do you have the strength to sustain the party? Do you have the strength to sustain that party that you're yapping in? I don't know what you think. I would like to give you a chance at the comment section to just tell me what you think concerning the movement or concerning how ODM is right now and maybe what you expect in the near future. Because according to me, I know that ODM has died and there is nothing, there is literally nothing that is going to come out good from that party. Let me know what you think.